Shalom wapendwa, shalom wapenzi wangu. Yaani natumai kila mmoja ako sawa. Kwa sasa ninakuja kupatia mtu moyo, nakuja kupatia mtu nguvu ya mara tena, ule ambaye alikuwa amevunjika moyo. Acha niombe. Mungu Baba, ninashuka chini ya miguu yako. Mungu wa kuitwa na kuitika, ninasema asante tena kwa kunipa muda na wakati kama na huu. Baba, lihimidiwe milele jina lako, kwa maana uko Mungu wa ajabu. Ninakuinua Bwana, nalinua jina lako. Ninakuinua mfalme wa falme, ninasema asante. Asante Yesu, asante mwamba wangu. Asante kwa kunipa tena nguvu ya kuja mbele za umati wako. Mungu, lihimidiwe milele jina lako, kwa maana uko Mungu wa ajabu. Ninakushukuru Mungu kwa maana umenipa kitu ambacho nitasaidia mtu mmoja wala wawili kwa muda na wakati kama na huu. Yesu, acha watu wako walisikie neno hili na wafarijike. Asante kwa maana uko Mungu wa uzima. Naomba na kuamini, amena. Ndugu yangu mpendwa, nina jambo fulani la kukuambia saizi. Kuna kitu ambacho naenda kukutia nguvu huwa ambao umevunjika moyo. Kitu nataka kusema ni nini? Nataka kusema kwamba usijilipizie kisasi. Usijilipishie kisasi. Kisasi ni cha Mungu. La vengeance est à Dieu. À Dieu la vengeance, à Dieu la rétribution. Kisasi ni cha Mungu. Tusome katika kitabu cha Warumi 12:19 wala 19. Tusikie Warumi anatuambia nini. Inasema hivi: wapenzi, musijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Ni Mungu ambaye anasema yeye analipa. Na twende tena katika kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati 33, 32, 32, 32. Hapana, niko tafuta Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 32, 35 yake. Tusikie Kumbukumbu la Torati naye anatuambia nini katika Kumbukumbu la Torati, wala kwenye wanasoma Biblia ni Deuteronome 32, 35. Deuteronome, Kumbukumbu la Torati 32, 35, mstari wa 35 inasema hivi: kisasi ni changu mimi na kulipa, wakati itakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka. Amena. Niko nataka kukupatia wewe nguvu mwenyewe umevunjika sababu mtu fulani amekuvunja moyo, sababu mtu fulani amekufanyia mbaya. Niko nataka kukupa wewe nguvu. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Mungu wetu ni mwema sana. Hakuna jambo asiloliweza. Anafanyaka kila kitu. Ingawaje neno limekugusa namna gani, ingawaje neno limekuuma namna gani, usilipize kisasi. Kisasi ni cha Mungu. Nitakupatia mfano wangu. Mie kuna mtu ambaye amenifanyia jambo la nguvu, tena la nguvu sana, niligazabika, lakini nikakaa kimya. Lakini nikakwambia kama kwa sasa na mimi nacheka sababu gani? Mungu amelipa. Ya, basi kuambia sema unachekea au unapata furaha ya adui yako, basi kudanganye. Hata Miriame wakati wana wa Israeli, wakati aliona wana wa Misri walikuwa washakuwa ndani ya maji, wakawafata. Wakati walikuwa wanawafata, nani Mungu akafanya nini? Ile mai akaiunganisha pamoja wakaenda. Miriamu alitoa wimbo, ilikuwa ni wimbo wa furaha. Waliimba kwa shangwe kwa sababu hawakukuwa na nguvu mbele ya wana wa Misri. Lakini walifanya nini? Aliimba kwa shangwe. Kama mtu Mungu analipisha kisasi, unapasha kufurahi, unapasha kucheka. Mi nilicheka nikafurahi sana.
Sababu Mungu anasema kisasi ni chake, na ni kweli analipishaka. Na kisha ilipishe na kwaya mbaya sana. Mungu akishalipa, akishalipishe na kwaya mbaya sana. Mungu atuhurumie sana. Mungu analipisha kisasi. Wewe mwenyewe uko unafanyia vitu, uko unafanyia mtu mbaya, ujue kama utalipa. Upande, ushuke, utalipa. Uko unahesabilia watu tu mabaya, ndani ya moyo wako unatia mabaya, ujue kama utalipa. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Wagalatia 6:7 yake inasema nini? Cha nisome njoo uelewe mzuri, isikuwe ni mambo yenye yako yanatoka ndani ya kichwa yangu. Wagalatia 6:7 inasema nini? Msidanganyike, Mungu wetu haziakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Chochote utapanda, ukipanda maneno ya uongo yatakurudilia. Angalia Yuda. Yuda alienda mpana Yesu. Yeye ndio alikuwa wa kwanza, alimtangulia Yesu kufa. Alimtangulia Yesu kwenda kaburini. Ninajua kwamba Yesu ni Mungu wa huruma. Angeomba msamaha angemsamehe. Lakini yeye peke alilipa kile kenye alipanda. Nyuma zamiri zinakia kumsuta. Zamiri zinakia kumrudilia, nini njo nilifanya? Watu wanaishi tena, watu wanafanya maneno, ni watu wenye wanajiita Wakristo, watu wenye hawana zamiri safi. Mtu anapasha kuwa na zamiri safi. Mbele ya kufanyizia mtu kitu, unapasha jiuliza, ili jambo mie nikifanyiwa linaweza zikakwae. Lakini watu wameshakufa zamiri. Watu hawakuwagi tena na zamiri ya kufikiria. Anafikiria tu kufanyia mtu kitu kibaya juu mtu aangamie. Haujui riziki ya mwenzako, usilalie riziki ya mwenzako. Usilalie riziki ya mwenzako. Ujue kama hata Biblia inatuambia ukiua kwa panga ujue kama utakufa kwa panga. Niko nakwambia wewe mwenyewe ulivunjika moyo. Usivunje, usiendelee kuvunjika moyo. Lamuka na uendelee na maisha yako. Fanya kazi. Unajua kama shetani anakuaga na lengo fulani hivi, anatakaka kila mtu afanye vibaya juu, yani kama nasema mtu aliniuia, wala kama nasema mtu yuko ananiloga, juu niende kwa wafumu. Usipate akili ya kwenda kwa wafumu. Usipate ile njo shaba kabisa yenye shetani anakuwaga anasukuma mu watu babaya ili kuangamiza watu wengine. Dadangu, kakaangu, usikate tamaa. Usipate akili ya kusema na mimi nitaenda lipisha mwa njia. Alinuia mtoto na mimi nitaenda mpaka na mimi nimlipishe. Hapana. Mungu ndio mwenye kisasi. Na mwenye alikufanyia ubaya, kuzimu inamsubiri. Usipime. Mimi hapa niko nakwambia ushuhuda wangu. Mambo yalipitika. Niko na furaha. Mungu alinilipishia kabisa ya bien. Alilipisha ya soin. Yangu ilifanyika kwa siri, lakini ya huyo mtu ilienda arazani. Ni kujipatia nguvu. Kama jambo kabisa mtu amekufanyia jambo mbaya, ninajua kama linaumaka, inaumizaka, moyo unaumaga sana, lakini kenye nitakwambia ni kujipatia nguvu. Ni kujipatia nguvu. Mungu wetu atuhurumie sana. Mungu wetu atusaidie sana. Ni hayo machache nilikuwa nataka nipatie umoja wala wawili wasikie, waelewe gisi gani Mungu. Mungu anyamanzake kimya, Mungu akuage kiziwi, anasikiaka. Anaweza kanyamanza kwa ule muda, lakini kwa muda mwingine Mungu wetu anatumika na fimbo yake ili yake, na saa inafikaka haujuake. Mungu wetu ni wa bien sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwema. Hakuna jambo asiloliweza. Bwana alibariki neno lake. Amina.